Naitwa Askofu Jackson Sosthenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Dayosisi ya Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kutoa pole kwa janga ambalo tunapitia katika taifa letu, lakini pia na katika ulimwengu mzima juu ya COVID-19. Ni kipindi kigumu, kizito, chenye changamoto nyingi. Nitoe pole kwa wote ambao wamepata maambukizi na hali ambayo wanapitia, tunafahamu kwamba ni ngumu sana, lakini kama kanisa na kama viongozi wa dini wafahamu kwamba tunaomba kwa ajili yao, na pia tunazidi kuangalia kila hatua stahiki za kuona kwamba ndani ya changamoto hii tunavuka tukimwangalia Mungu kwa pamoja. Nitoe shukurani za kipekee sana kwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeye pamoja na serikali yake, kwanza kabisa kwa hatua zote ambazo serikali pamoja na wizara husika chini ya mama yetu Ummy Mwalimu katika wizara hiyo ya afya, juu ya namna ambavyo wamekuwa wakisimama kuona kwamba waliopata maambukizi wanasaidiwa, lakini pia jamii yetu ya Tanzania inabakia kuwa salama. Ni kweli kwamba hatua ya sasa ya maambukizi tupo katika hatua ambayo yenye changamoto zaidi, kwa maana ya kwamba katika local transmission, maambukizi ya ndani katika taifa. Hivyo tahadhari inapaswa kuchukuliwa katika kiwango cha juu zaidi kwa kufuata maelekezo mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikitoa, lakini pia na wataalamu wetu wa afya wamekuwa wakituelekeza. Sisi kama kanisa tumejitahidi kwa sehemu kubwa sana kujali na kuzingatia maelekezo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na yanayoendelea kutolewa na serikali pamoja na wataalamu wetu wa afya. Lakini hata hivyo bado tunasimama katika mwelekeo wa pamoja, na kama rais wetu alivyotangaza ya kwamba katika kipindi hiki pamoja na hatua zote muhimu zinazochukuliwa ikiwemo na tahadhari, lakini kama Watanzania tuweze kumwangalia Mungu kwa pamoja na kuweza kumuomba Mungu, na hasa katika siku hizi tatu ambazo Mheshimiwa Rais aliamuru ziwe ni siku za Watanzania kusogea mbele za uso wa Mungu na kumuomba. Na mwanzoni kabisa mwa hotuba yake Mheshimiwa Rais alisimamia andiko lile la Nyakati wa Pili sura ya 7 aya ile ya 14 kwamba ikiwa watu walioitwa kwa jina la Mungu watajinyenyekesha, watautafuta uso wa Mungu, wataziacha njia mbaya, Mungu anaahidi kuweza kuiponya nchi ya watu hao. Nasi wa Tanzania tunaamini kabisa ni jamii yenye thamani sana machoni pa Mungu. Mungu amekuwa nasi katika mengi yaliyo mazito, katika vita mbalimbali. Tuna imani hata sasa katika vita hii ya corona bado mkono wa Mungu uko juu yetu kwa ajili ya kutusaidia. Ni kweli ni hali ya hatari. Hatari hii wakati mwingine imeleta hofu kubwa sana kwa Watanzania. Niombe kwamba kwa Watanzania tuishi katika tahadhari, lakini tusiruhusu hofu ikatufunika zaidi, kwa sababu wakati mwingine hofu inaweza kuwa tatizo kuliko tatizo lenyewe. Kwa hiyo tumtumaini Mungu, na niseme tu kwamba Mungu wema wake na upendo wake bado uko nasi. Na tukisema kuchukua tahadhari, haina maana kwamba tuna upungufu wa imani. Hapana. Wasomaji wa maandiko mtafahamu hata wakati Yesu amezaliwa, Herode alipotaka kumuua mtoto Yesu, Mungu akazungumza na Yusufu akamwambia, mchukue Mariamu pamoja na mtoto uende nao Misri. Ile ilikuwa ni tahadhari, kwa maana Herode anataka kumuua mtoto. Si kwamba Mungu alishindwa kudili au kukabiliana na Herode, lakini yako mambo mengine Mungu ametupa utashi, ametupa maarifa, sisi pia tusimame katika nafasi zetu. Kwa hiyo ninaamini pia hata sisi ndani ya imani yetu kwa Mungu, lakini pia bado Mungu ametupa maarifa, ametupa wataalamu tuweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo nisihi sana Tanzania wote, jamii yote, kila mmoja achukue nafasi ya kujilinda yeye na kuwalinda na wengine. Lakini pia tuangalie sana kuwasaidia jamii ya wasiojiweza, wakiwemo wazee, wakiwemo vipofu, wakiwemo watoto, wakiwemo na wengi ambao hawana namna ya kuweza kujisimamia wenyewe. Tuone kwamba ni nafasi tunahitaji kupona sisi wote kwa pamoja kama jamii na kama taifa. Kwa hiyo maneno haya machache yawe ni msingi na mwongozo tunapomwomba Mungu ili aweze kutusaidia. Na tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Ndiwe uliyeumba dunia na wote wakao ndani yake. Na kwa mujibu wa maandiko ulitupa nafasi wanadamu ya kuweza kutawala vyote vijazavyo katika nchi. Lakini sasa ulimwengu mzima na jamii yetu ya Watanzania tunapita katika changamoto. Changamoto hii imekuwa ni kubwa kuliko uwezo wetu wanadamu, kuliko uwezo wa wanasayansi, kuliko uwezo wa wanasiasa, kuliko uwezo wa wachumi wa dunia na wataalamu mbalimbali. Janga hili sasa limechukua nafasi ya kuutawala ulimwengu badala ulimwengu kutawaliwa na mwanadamu. Tunachoamini, haijalishi tunapita katika changamoto hii ngumu iliyo zaidi ya mipaka na uwezo wetu wa wanadamu, lakini Mungu wetu tunakuamini, wewe ni zaidi ya mamlaka zote. Kama ulivyosema ya kwamba tutakapokuita katika Nyakati ile ya pili sura ya 7 ya 14, kutoka mbinguni wewe utasikia na kuiponya nchi yetu. Sisi Watanzania tunanyenyekea mbele zako, tunautafuta uso wako. Utusaidie pia kuzitafakari njia zetu, ili mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu daima ya kuelekee wewe. Tunakuangalia kama tumaini letu pekee uweze kutuponya katika janga hili la korona. Wasaidie ndugu zetu ambao tayari wameshapata maambukizi, katika hali ya kuvunjika moyo na kukata tamaa, katika hali ya kuchoka kabisa na kupoteza matumaini. Kristo Yesu mfufuka tunayekuadhimisha katika majira haya, ukafanyike tumaini jipya ndani yao, ukawaponye, ukahuishe mioyo yao. Tunawaombea wataalamu mbalimbali ambao wamejitoa kwa ajili ya kuwahudumia jamii zetu. Mungu, pamoja na vifaa wanavyotumia, lakini malaika zako wafanye kituo wakiwahifadhi, wawalinde wanapohudumia wengine, isiwe ni sehemu ya wao kupata madhara. Wasaidie Bwana, wakinge katika kila hatua wanazoweza kujitoa kwa ajili ya ndugu zetu na kwa ajili ya jamii yetu. Lakini pia Mungu, tunaombea wataalamu ambao Mungu umewapa akili na maarifa, ukafunue maarifa yao na ufunuo wako Mungu, ili katika janga hili wanadamu tukaweze kupata ufumbuzi, ili jamii yetu iendelee kuishi katika amani na utulivu. Tunaombea wizara yetu ya afya, serikali yetu, watu waliopewa dhamana kwa ajili ya maisha yetu tulio wengi wa Tanzania. Tusaidie Bwana, chini yao tuongozwe, tulindwe, lakini pia tusaidiwe na miongozo mbalimbali ya kutoka kwao, na ukiwatia nguvu wao. Rais wetu, tunamwombea pia Waziri Ummy ambaye usiku na mchana hapumziki akihangaika katika jambo hili. Msaada wako Mungu, kama alivyosema Daudi, nitainua macho juu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mungu, ukawe msaada. Wewe ambaye husinzii wala hulali, uliye mlinzi wa Israeli, ukatulinde wa Tanzania na jamii yote ya ulimwengu. Zisaidie familia zilizoondokewa na wapendwa wao. Fanyika faraja kwa Roho wako Mtakatifu. Tupe neema Mungu, ndani ya magumu haya bado tukuone Mungu ukiwa msaada katika yote. Watanzania tumenuia kwa pamoja katika siku hizi tatu kukuangalia wewe Mungu kama msaada wetu. Tuna uhakika wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ulivyowaponya babu zetu na tauni na parare na magonjwa mengi ya kutisha, hata sasa Bwana uweza wako upo katikati yetu kutusaidia. Tukakuone wewe Mungu ukitusaidia katika yote na kutuvusha katika hili. Korona itapita, lakini wewe Mungu utadumu milele.
Asante kwa maana Mungu, tunaamini wazi utatuvusha katika hili, utaepusha mbali madhara yote na kukomesha COVID-19 ili watoto wako tuendelee kuishi katika amani yako. Na waliofariki dunia wote, e Bwana, raha ya milele uwajalie, e Bwana, na nuru ya daima iwaangaze roho zao waliofariki katika janga hili la korona, na roho za waaminifu wote, kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani. Amen.